Sana fun moment ya leo bwana, siku ya Ijumaa imekuja kuswampa maeneo ya Mnazi Mmoja. Ali Upuju mwenye upuju wake hapa mjini, mzee wa kuswampa, mzee wa fun moment ambaye unaipata sehemu pekee ni Manara TV. Tuko na mlimbwende mrembo kutoka Family Shine. Mambo mzima?
Poa. Kama unavyoniona.
Mbona jua kali hili lakini we hata uso wako haufinyange, yani nanili. Awadi sabuni unaogea ni sabuni ya Family Shine?
Tuna sabuni za kuogea pia na mafuta yapo.
Ah, okay. Mna shower gel zile?
Ya, tunazo.
Ah, mnazo? Bwana Family Shine nyie ni kiboko. Bwana ukimwona Ines basi ujue Family Shine iko hapa. Lakini bila kusahau gwiji wa uuzaji wa simu hapa nchini Tanzania, namzungumzia Zahoro Matelefoni, naye ni mwamba kabisa ambaye ameweza kufanya fun moment ya leo ambayo tunaifanya hapa maeneo ya Mnazi Mmoja na bwana Ali Upuju. Basi Zahoro Matelefoni naye ameweza kuhusika katika namna moja au nyingine. Bwana leo niko Mnazi Mmoja kama nilivyokuambia, tuungane kwa pamoja tuweze kuangalia hasa katika fun moment ya leo nani hasa ambaye ninaweza tukamuotea au akasanuka kwa ajili ya kuja kupata zawadi kutoka kwa mrembo kutokea Family Shine Ines. Zawadi utatoa leo?
Kikapu kimejaa, tunasubiri.
Acha bwana. Sema mkiwa mnajaza vikapu vya hela na mimi nitakuwepo. Basi karibu sana na usitoke. Umepigiwa simu ghafla mzee Romanus.
Eh,
Bwana, kuna rafiki yako bwana huku amepata ajali labda Morogoro.
Sawa sawa.
Lakini ni mkazi wa Moshi.
Wa Moshi.
Si ndivyo?
Ndio, ndio.
Lakini anaishi Dar. Je, wewe utaamuru azikiwe kwao Moshi au aje kuzikwa Dar es Salaam baada ya kupata ajali?
Yaani inategemeana kama nitakuwa niko vizuri
Utasema azikiwe wapi, Moshi au Dar?
Moshi.
Azikiwe Moshi kwa sababu ni mtu wa Moshi.
Eh, ndio.
Baada ya kusikia tu kwamba rafiki yako amepata ajali, wewe utaamuru azikiwe wapi?
Eh, Moshi sio Dar.
Sio Dar. Ah. Bwana, kuna rafiki yako amepata ajali bwana. Sasa wewe kama rafiki na una maamuzi ya kutoa maamuzi, lakini anaishi Dar.
Ndio.
Umepigiwa tu simu, bwana rafiki yako amepata ajali bwana huku. Wewe utaamuru akazikwe kwao Moshi au hapa hapa Dar?
Kwa desturi zetu au kwa mtazamo wangu itabidi akazikwe kwao.
Baada tu kupigiwa simu kwamba amepata ajali, wewe utaamuru akazikwe wapi?
Kwao
Kwao wapi? Moshi.
Moshi. Yaani kama atakuwa amefariki basi akazikwe kwao Moshi. Maana anaweza akapata ajali afu asife.
Anaweza?
Akapata ajali afu asife. Kwa hiyo kama atapata ajali afu atafariki, mtaamuru akazikwe kwao Moshi.
Hongera Bwana Abi, umejishindia sabuni yetu ya Family Shine.
Naam. Ndio.
Hii ni gramu 400, inapatikana madukani kote kwa shilingi 1000.
Ndio. Ndio.
Na pia inafaa kwa matumizi yote ya nyumbani.
Ndio.
Inafaa kufulia, kuoshea vyombo, kudekia ndani na matumizi mengine yote ya nyumbani.
Ndio.
Kwanza haichubui mikono yako, ina harufu nzuri sana ya limao.
Ndio.
Na pia unapotumia kwa ajili ya kufulia, nguo zako zinabaki na ubora ule ule, hazipaushi nguo zako.
Ndio. Ndio.
Karibu kwenye familia yetu.
Nashukuru sana.
Sasa bwana Abi, hebu angalia kamera pale, alafu sema kwamba kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Baada ya kuambiwa kwamba yule ndugu yako kapata ajali, anatokea kule Moshi. Je, wewe kwenye kikao kile cha familia kutoa maamuzi, utaamuru yule ndugu yako azikiwe hapa Dar es Salaam au Moshi kutokana na mila zao?
Yani kutokana na mila, kwa sababu kama tukisema sio kutokana na mila, yani nawaambia jamani, tusipate shida hapo kwa bana nani nyuma hapo yapo mava, wacha tumweke japo kafika huyo. Na lakini kama itakuwa ni habari za mila, unasema hii mila yetu mwanangu hii, kama sijaenda ina maana tayari kama nimeshavunja mila kule. Sasa ina maana jamani, nitaenda tu basi, itabidi twende huko huko nyumbani kwa sababu ile ni shoti.
Wewe nani, uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
Kwamba una ndugu yako anatokea labda Moshi, amepata ajali. Jamaa, yule ndugu yako baada ya kupata ajali, lakini wewe ndo kaka wa familia, utaamuru yule ndugu yako kutokea Moshi azikiwe hapa hapa Dar es Salaam au akazikiwe kwenu labda Moshi?
Kato kama ninayo hela ya kumsafirisha nitamsafirisha, kama sina nitamzika hapa hapa nitafanya.
Kama umesema
Kama ninacho hela yangu ya kumsafirisha nitamsafirisha, kama sina nitamzika hapa.
Kudadeki.
kwamba kuna ndugu yako amepata ajali, je, wewe kama baba mwenye nyumba utaamuru yule ndugu yako azikiwe Moshi kwao au azikiwe hapa hapa Dar es Salaam?
Kama akapata ajali Dar es Salaam, abidi tusafirishe tupeleke nyumbani, kwa sababu mila yetu lazima tufike kwenye mila kule kule kwenye nyumbani kule kule.
Kwa mtapeleka Moshi.
Itapeleka Moshi.
Basi salimia mama Yoyo.
Namsalimia mke wangu nakaa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam. Na unampenda sana.
Chanika. Na nampenda sana mke wangu.
Hebu mchumu pale.
Mwa.
Ya mwisho, ya mwisho.
Mwa.
Mfano ukapata taarifa ya rafiki yako ambaye unaishi naye hapa Dar es Salaam, lakini yeye ni mkazi wa Moshi, Mchaga, kwamba amepata ajali. Wewe kama rafiki yako umepigiwa simu, bwana, kuna rafiki yako bwana fulani amepata ajali, utaamuru rafiki yako labda azikwe hapa Dar au akazikwe kwao kule Moshi kwao?
Akazike kwao.
Moshi. Na sio hapa Dar.
Si ndo kwao huko.
Pigiwa simu, oh Steve wewe, kuna ndugu yako bwana hapa kapata ajali. Umeelewa? Hii ukashtuka, mama, ukapata ajali. Wewe kama Steve na wewe ndio blaza katika familia, una maamuzi. Utaamuru yule ndugu yako azikwe Dar es Salaam au arudishwe nyumbani kwenye mila na desturi?
Arudishwe nyumbani.
Kwenye mila
na desturi.
Bwana, kuna ndugu yako hapa amepata ajali. Utaamuru yule ndugu yako akazikwe Moshi au hapa hapa Dar es Salaam? Utaki shughuli mambo yawe mengi.
Kama nikiwa na hela naweza nikazikia hapa.
Kama una hela. Kwa sababu ni taarifa ya ghafla, kama hauna hela ndugu yako kapata ajali pa, utaenda kuzikia hapa hapa.
Pia nitazikia hapa hapa. Maana
hela unayo?
Hela nayo nitamzikia nyumbani.
Come on.
Msiba, unataka ule msiba mkazike Moshi au hapa hapa Dar baada ya kupata taarifa kwamba ndugu yako kapata ajali?
Hiyo itatokana na mazingira nilokuwa nayo. Kama hela ninayo lazima nimpeleke nyumbani tukamzikia, na kama hela sina basi namzikia hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo imetokea ghafla pap kapata ajali, hela unayo unazika hapa Dar.
Hela kama ninayo nampeleka mtaani nyumbani kwetu yani kumzikia.
Kwa mfano ndio uko Moshi, si ndivyo?
Huko kwa Moshi.
Lakini kama mpunga hauna Hapa hapa Dar.
basi namzikia hapa hapa. Hiyo kwa sababu imekuwa haina jinsi.
Kwa mfano tukichagua makaburi gani wewe unapenda tukamzike ndugu yetu? Makaburi gani?
Hapo sielewi ni kama makaburi gani. Popote mimi namzikia.
Wewe unakaa wapi? Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Mbagala.
Mbagala. Kwa hiyo tutaenda kumzikia labda makaburi ya Kijichi kule.
Haina noma, hata Kijichi fresh.
Unyama au sivyo?
Unyama mwingi.
Bwana, katika kusomba mtaa baada ya mtaa, aliupuji mwenye upuji wake ambao anapata sehemu pekee ni Manara TV. Niko na binti kutoka Family Shine. Ines, mambo tena?
Fresh.
Uko poa? Bwana, ni mabongoma ni wengi sana au vipi? Sabuni zimetoka ngapi? Moja.
Imetoka moja tu.
Bwana.
Yaani tunarudi na zawadi zetu.
Mi roho inaniuma.
Mwenyewe nimeumia sana.
Kwani usinioji mimi? Hebu shika nioji mimi basi.
Wewe unajua.
Mimi najua.
Una utulivu kidogo wa akili.
Hebu tufanye kitu kimoja Ines. Kwa mfano wewe ni Mchaga, si ndivyo? Kuna ndugu yako amepata ajali. Wewe kama mama mwenye nyumba utaamuru azikiwe labda hapa Dar es Salaam au asafirishwe apeleke Moshi?
Sasa mtu umeshasema amepata ajali, hajafa huyo.
Ame?
Sasa amepata ajali.
Maana yake hajafa.
Hajafa huyo, bado yuko hai, kwa anapambania na uhai wake na inategemea ajali ameipata ni kubwa au ndogo, lakini bado hajafa. Kwa tutampeleka hospitali.
Bwana, Ines yeye kitaa kimeweza kumwamini. Una ile staili yako. Hebu sema kitaa kimeniamini?
Family Shine imeniamini.
Imemwamini kweli kweli, lakini sabuni atajimiminia yeye mwenyewe. Mimi naitwa Ali Upujo. Bwana, tukutane siku ya Jumatatu muda na wakati kama huu, lakini bila kusahau bwana, Family Shine zinapatikana wapi kwanza?
Sisi tuko GSM Salamanda Tower. Tupo ghorofa namba 5. Na ukifika tu pale GSM Salamanda Tower tuko ground floor.
Okay.
Utaona bidhaa zetu ziko pale, na kwa wale wote wateja wetu na wadau wetu wote wa Family Shine wa jumla, basi karibuni pale ofisini.
Na rejareja pale si mnafanya vile vile?
Yes, tunafanya pia. Yes.
Wateja wetu wa Family Shine mje kwa ajili ya sabuni. Maana naonaga kuna wateja wengi sana wako chini pale, siwaelewi. Ni wengi kweli wale wanataka sabuni?
Yeah, wadau ni wengi. So wameikubali bidhaa yetu ni bora. Ina quality hali ya juu.
Okay, asante sana. Hao ni Family Shine bwana. Wako Salamanda Tower ground floor pale Samora, au sivyo? Naam, na bila kusahau gwiji mwingine kabisa namzungumzia Zahoro Matelefoni ambaye ameweza kufanya naye fun moment, imenipa nguvu kuweza kuswampa mtaa baada ya mtaa. Huyu Zahoro bwana anapatikana pale maeneo ya Kariakoo, China Plaza, floor ya kwanza na ya pili. Nenda pale kaulizie tu Zahoro Matelefoni, utapata simu kali na za kijanja na simu nzuri kabisa. Kuna simu mpya inaitwa AquaSense 5G, ina uwezo wa 64 GB na RAM 4, bei yake ni 180,000. Bwana, si hatuna la ziada. Tukutane Jumatatu muda na wakati kama huu. Bye bye.